Shalom Shabbat, Shema Yisrael, Yehova Eloheinu, Yehova Echad. Baruch Ata Yehova Sevaot, Melech Haolam, Shem Kevad Malkuto, Leolam Vaed. Vashem Yashua Ariel Yehuda, Isha Shalom. Kilo al Alekem Livedo Yihye, Ve'al Pei Kol Motsa, Yehova Yihye Haadam. Baba wetu mfalme mwema uishiye milele, na kuadhimisha na kutukuza na kusifu jina lako la milele. Asubuhi njema. Asante kwa wema na fadhili zako ambazo ni mpya kila asubuhi. Umeturuzukia na kututunukia uzima na uhai unaotokana na mwanao Yashua Hamashia. Umesababisha tuwe salama katika nchi ya walio hai. Umekusudia tuwe miongoni mwa wale watakaonusurika katika nyakati hizi zilizo mbaya, katika siku hizi za kujaribu nafsi ya binadamu. Baba Mfalme, umekuwa ngao na kinga ya kweli maishani mwetu, na kutukuza na kukusifia na kuabudu na kushukuru jina lako tukufu. Zidi kutawala kwetu milele yote, na ushindi wako uonekane katika nchi ya walio hai. Baba umestahili, Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu. Asante kwa wakati huu mwafaka tunapotazama neno lako tukufu, neno lako takatifu. Uinuliwe, ubarikiwe, usifiwe, na wateule wote waseme ni asante kwako wewe uliwaita kutoka katika tufani inayovuma. Sasa mioyoni mwetu tuseme ni salama, kama wanavyosema nyumba ya Aruni, ya kuwa kama wewe usingelikuwa upande wao, basi waseme sasa. Umekuwa msingi thabiti maishani mwao. Wana kila sababu ya kusema ni asante, wana kila sababu ya kusema ubarikiwe, wana kila sababu ya kusema ni asante. Baba pokea sifa, Baba pokea utukufu, Baba pokea shukrani. Neno lako litukuke katikati yetu, na ujitukuze ukimwinua mwanao Yashua Mesaya aliyetukirimia uzima wa bure siku hii ya leo. Yashua ndio uzima wa milele, na kwake nimeomba nikishukuru. Amen ve amen. Amen ve amen. Nataka niendeleze somo ambalo tulianza jana kwa lugha ya Kimombo. Nazungumzia kutathmini rafiki wa kweli ni nani. Watu hawana ile uwezo na ujuzi wa kuchagua rafiki wa kweli. Ni vigumu kujua rafiki wa kweli, lakini tutakapotazama Biblia tutatambua kwamba rafiki ni jina kubwa, ni cheo kubwa sana hapa kwa Biblia. Na ndio naona kuna mistari inasema kunaye rafiki akae karibu kumshinda kaka wa kuzaliwa, ndugu yako wa kuzaliwa. Sasa ndio mtu aweze kumzidi kaka yako ambaye pia kuna misemo zinasema damu yashinda maji, damu ina uzito kuliko maji, wanasema hivyo wahenga. Sasa ndio papatikane mtu ambaye si wa damu yako awe ni rafiki wa karibu, kima cha kuzidi ndugu yako ambao tunaambiwa damu ni mzito kuliko maji. Hiyo ni cheo cha juu mno katika Biblia Takatifu. Wengi wamewapunja marafiki zao, wengi wamewahadaa marafiki zao, wengi wamewachezea shela marafiki zao. Tumeona marafiki ambao wamekaribia mtu na jamii yake, kisha wakachukua mke wa rafiki na jamii yake, akaondoka na biashara ya huyo rafiki yake. Tumeona watu kama hao.
Niliitwa kesi moja katika sehemu moja Jamhuri ya Kenya, nikiwa Kenya, na huyu ni mchungaji rafiki yangu. Sasa ndugu kaka yake mkubwa alikuwa na rafiki katika mji fulani hapo Kenya, na akanialika ugeni, akaniambia naomba twende na wewe tukazungumze na huyu kaka yangu, kwa sababu kuna hali ya mshikamshike, kuna hali ya sintofahamu imetokea hapa, na huenda hata akajitoa uhai wake. Nikamwambia basi kama ni swala nyeti kama hilo, ni kama swala nzito kama hilo, basi sina budi kufunga safari na tuandamane pamoja. Tukaelekea hadi katika huo mji. Tulifika maeneo maasubuhi asubuhi, wakatukaribisha kwa viamsha kinywa, kisha baadaye mwendo wa saa 6 hivi tukaketi kwenye mkutano, kwenye kikao. Na tulipoketi kwenye kikao, nilitamaushwa, nilishtushwa, nilishangazwa kuona kwamba kaka ya huyu mtume ambaye ni rafiki yangu alikuwa na rafiki yake ambaye sasa ndiye ametuleta kwa hii kesi. Yaani rafiki yake amemnyang'anya mke, akamnyang'anya na biashara, na akamnyang'anya na watoto na shamba. Ilikuwa si mambo ya mchezo. Rafiki yake wa karibu hivi alimleta amsaidie katika sehemu ya hesabu kwa ile biashara. Sasa kwa sababu ambazo walijaribu kuelezea pale za kiutata utata, ni kama huyu rafiki yake alianza kutongoza mke wake kisirisiri, na hiyo uhusiano ikakolea ikakolea ikakolea, wakaanza hata kuenda nje nje kufanya mambo ya ngono haramu. Kisha wakaanza kuchora mbinu na mikakati za kupendua biashara za huyu rafiki yake wakiwa na mke wa huyu rafiki yake, na wakampendua na wakamnyang'anya. Kwa hiyo tunaona kwamba kabla hujafanya mtu kuhitimu kuitwa rafiki wa dhati, ni sharti umweke kwa vipimo, mweke kwa vipimo. Hiyo ni Biblia. Neno inasema ya kwamba kabla Yehova Elohim hajawaingiza Wanaisraeli katika nchi ya Kanaan, aliwaweka kwenye vipimo. Ukisoma Zaburi inasema alikuwa na njia fupi ya kuwafikisha katika shamba ya Kanaan, lakini aliwapitisha njia ndefu ili apate kufahamu bayana ni yapi yamestirika kwenye vilindi vya mioyo yao. Alitaka kufahamu bayana ni yapi yamestirika, ni yapi yamejificha kwenye vilindi vya nafsi na mioyo yao, na mawazo yao yanawaza mambo yapi. Na Yehova Elohim mwenye hekima zote alipowapitiliza wana wa Israeli katika masafa marefu, hapo ndipo kilichofichika mioyoni mwao iliweza kuchipuka ikaonekana wazi bayana. Rafiki sio rafiki kwa sababu anafanya vyema kila wakati. Rafiki ni sharti asalie, abakie, adumu kuwa rafiki hata wakati amefanya vibaya. Sharti usimame na yeye, maana wewe ulishaapa huyo ni rafiki. Wenye hekima wakasema, akufaae katika dhiki ndiye rafiki. Neno akufaae hii haina maana kukufa kwa kuondoka kwa uhai. Akufaae ni yule yani amekukimu, amekusaidia katika mateso yako, katika taabu yako, amekusaidia. Alikufaa wakati ambapo ulikuwa katika hali ngumu, katika hali mbaya. Kule kukufaa katika hali ngumu na hali hiyo mbaya ndiko kunatokana na msemo akufaae katika dhiki ndiye rafiki. Sasa katika hii kizazi chetu cha leo tunaona wanafiki ndio wengi, watu ambao sio wa kweli ndio wengi, waongo na wakora, watu wa mzaha, watu wa kuchukulia mambo katika namna ambayo ni ya wepesi wepesi. Yaani wewe unamchukulia kwa dhati, unamshikilia kwa dhati, unajitolelea kwa dhati, lakini ikifika ni wakati wa wewe kushikililiwa, wanakuja kwa udhaifu udhaifu, wanajikokota kokota, anaona ni hasara kusimama na wewe, ilhali wewe ulijitoa kimasomaso, Ulijifunga vibwebwe vyako na ukajitolelea kusimama na wao kama rafiki, ukakesha, ukapigwa na baridi, ukanyeshewa, ukavuka milima na mabonde kusimama na wao. Lakini inapofika na wakati wa wao kusimama na wewe, unaona unafiki peke yake, unaona mabairi, mabaniani, watu mkono birika ndio wamekuzingira. Kumbe wao wanataka tu kufaidika na wewe, lakini ikifika wakati wa wewe pia nawe pia upate manufaa yao, ufaidike kutoka kwao, wanaona ni mzigo, ni gharama, ni hasara, wanapoteza hela zao zinaenda pasipofaa. Lakini wao wakiwa katika dhiki, wamekufunga, wamekuteka nyara, wanakusukuma, wanakupigia simu, rununu yako haipumui, arafa zinafuatana asubuhi, mchana, jioni, unakumbushwa, unatumiwa watu. Yaani inakuwa ni kama we ni mdaiwa, ni kama uko kwa deni, ili usimame na wao watekeleze majukumu yao. Lakini inapofika ni zamu yao wasimame na wewe, wanakwepa, wanaanza kutoa visababu, wanakuwa na safari, wanakuwa na miradi, wanakuwa na shida, wanakuhesabia gharama za maisha vile imepanda, wanakuhesabia matatizo waliokumbwa nayo wiki iliyopita au juma lililopita au juma hilo mlio ndani. Anasema ningependa kukusaidia lakini mtoto wangu amegonjeka, niko naye mahali pale. Yaani uongo na ukora, kukwepe akutoroke. Rafiki wa dhati, Biblia inasema hapa, na tusome Mithali 17:17. Mithali sura ya 17 mkarara wake utakuwa ni ule wa 17. Inasema hivi: Baruk ata Yehova Sebaot Melek Haolam. Rafiki hupenda siku zote, na ndugu amezaliwa kwa siku ya tabu au siku ya shida. Hebu angalia hiyo msemo, ni msemo mkubwa sana kutoka kwa Biblia Takatifu. Eti ndugu yako mliozaliwa naye amezaliwa ili aweze kukusaidia siku ya tabu pekee. Hiyo ni maandiko inasema hivyo, kwamba kaka yako, dada yako atajitokeza siku ya tabu au wakati umeingia katika shida peke yake. Ila kuna rafiki asimamae na kukupenda kila wakati, ila ni wachache. Ni vigumu mno kuwapata, ni vigumu. Kama vile ni vigumu kupata mke mwema, ndivyo vigumu kupata rafiki wa kweli. Ni vigumu kabisa. Wapo ila kwa idadi ndogo, 2% dunia mzima. Can you imagine? Sasa kama wanawake wema ni 3% dunia nzima, unafikiri wakigawanywa area yako ina wangapi? Mkoa wa kwenu ina wangapi? Kama wake wema ni 3% kulingana na wachambuzi wa maandiko za ndani, Karbala, hekima za Kibrania, wanasema hiyo idadi hiyo ya mke mwema, nani awezaye kumuona? Kima chake chazidi kima cha marijani. Na tunajua vile kupata marijani ni vigumu baharini. Utachimba kwenye vilindi vya bahari ndio uione marijani. Mke mwema inasemekana jinsi ni vigumu kuchimbua marijani kutoka kwa bahari na uipate uione marijani. Sasa mahali marijani ipo na gharama ya kufikia marijani ndiyo gharama ya kufikia mke aliye mwema. Si hizi kurukaruka hizi kupayuka payuka hizi mnaona hapa za maua na chocolate na ice cream, hizo si upendo, bado tuko mbali. Kutumiana makadi na kununuliana simu na nini, hizi ni vitu bado ziko chini. Kuna uzito unaomfafanua mke mwema, kuna uzito unaomfafanua mke mwema. Na ukienda kwa Methali 31 sifa zake kiasi zinapatikana pale, kiasi, sio yote, sio zote. Sifa za huyo mke mwema kiasi zinapatikana pale. Ibrahim baba yetu wa imani ametangazwa kuwa ni rafiki wa Elohim. Yakobo 2:23. Inasemekana kwamba imani yake ilizidi kimo cha imani ya mwanadamu ya kawaida, ile ya kiwango ya kawaida, Hadi Elohim akamwita sio mwaminio tena, sio mtu wa kuomba tu wa kumwomba, bali ni rafiki yake. Sasa akasema huyu ni rafiki wangu. Katika ahadithi na imani za Waislamu wanasema ni Khalilullah, Ibrahim alayhi salam, Khalilullah. Yaani Ibrahim, amani iwe juu yake, alikuwa ni rafiki wa Mungu kulingana na mafundisho yao. Wanatambua hiyo kweli ya kwamba kiwango chake cha imani ilifika standard ya Elohim. Sasa hamuangalii kama mtu wa kumuomba, anamuita rafiki yangu, my friend. Neno kubwa hiyo mpendwa, ni neno kubwa hiyo. Hakumwita nabii. Kuna wakati unaona Elohim akiongea anasema, mbona umetaka kumdhuru nabii? Akizungumzia mfalme aliyetaka kumdhuru Ibrahimu katika nchi ya Misri, Farao. Kisha baadaye huku mbele tunaona ametolewa kwa cheo ya nabii, sasa yeye ni rafiki wa Elohim. Rafiki, hiyo ni kubwa. Na hiyo pia nikakuja kugundua kumbe kwa hii mstari hiyo ni cheo tena hapa katika Biblia, ya kwamba rafiki Ibrahim, kama vile tunaweza sema Prophet Abraham, Prophet Eliya, Prophet Elisha. Sasa tuko na rafiki Ibrahim, friend Abraham. Yaani hiyo ni cheo tena, hiyo ni cheo. Na Mwokozi akawadokezea wanafunzi na kuwaambia, itafika kiwango mkitekeleza mapenzi yangu na matakwa ya neema niliyofunua katika neno na kumsikiliza Baba ipasavyo na kufuata yote ambayo nimewaagiza, hamtaitwa watumishi tena, hamtaitwa mitume tena, mtakuwa mnaitwa marafiki wangu. Kwa hiyo kumbe kuna vipeo na viwango vya mtu kuenda hadi hizi cheo ambazo tunang'ang'ania, sijui right reverend, high apostle, holy bishop, nini nini, hizo cheo kubwa kubwa za dini, kumbe bado ziko chini kwa kiwango ya hii cheo inaitwa rafiki. Wakati tuliketi kwa hiyo kikao, kwa hiyo mji Nairobi, huyu rafiki hasemi kitu, amenyamaza. Anaulizwa na huyu kaka ya huyu apostle rafiki yangu, anaulizwa, mbona wewe umeingilia familia ya huyu jamaa? Anasema si mimi, ni huyu mke amenitaka. Anasema huyo mke wa rafiki yake ndiye amemtaka. Sasa kama mke wa rafiki yako ndiye amekutaka au ndiye ameanzisha hiyo uhusiano haramu, kama rafiki ya mtu, you should discourage illicit friendship. Discourage it. It is in your power, it is in your capacity to discourage illicit affair between yourself and the wife of your friend. Discourage it. It is in your power, it is in your capacity. Discourage it. Acha kujitetea, unasema ati ni mke wa rafiki yangu alinifuata sana. Alikufuata, una akili. We ni bongolala, una akili, utumie akili useme hata ingawa huyu mke wa rafiki yangu ananifuata, hii uhusiano itabomoa urafiki baina yangu na rafiki yangu, na sifa na harufu ya hii uhusiano itakuwa ni mbaya. Acha niikatize. Ikatize kama mtu mwenye hekima. Neno inasema mtu wa hekima huona shida mbele akaikwepa. Mbona wewe hutaki kuikwepa? Mbona unaenda tu puta puta, unaenda tu mchaka mchaka, wewe hauna ile hali ya kujizuia. Wewe umeoa, umetembelea rafiki yake kwa nyumba yake, alafu unaweza kutongoza binti yake. Can you imagine? Nimeona watu kama hao. Ametoka nchi ya nje. Kuna mmoja rafiki yetu alitoka nchi ya nje akawa hosted na askofu rafiki yangu. Kisha askofu anaambia binti yake, hakikisha kuhani akiamka umemwandalia kiamsha kinywa, mavazi zake umefua, umemwandalia chakula na umweke tayari kwa gari aje kanisani. Mimi natangulia kuanzisha ibada. Huyu jamaa, we amini usiamini, huyu jamaa anaanza kutongoza binti ya askofu rafiki yake. Can you imagine? Watu leo wanakuwa na unyama.
Anaanza kutongoza binti ya askofu wake, na yeye ameoa, ameacha mke wake huko kwa hiyo nchi ametoka, na anasema huyu askofu ni rafiki yake. Hiyo ni rafiki ya aina gani? Unataka kuharibu binti ya rafiki yako na kuchafua hewa? Ni vile huyo binti alisimama kidete, alikuwa ni binti mwadilifu, alikuwa ni binti mwenye msimamo katika neno. Akapiga simu kwa baba yake akasema, "Dadi, kwani huyu mtume fulani ni rafiki yako kweli? Sasa hizi ni tabia gani? Mbona umeniachia mnyama hapa? Amejaribu kuniguza, amenifuata kwa mbali, nafua nguo, amejaribu kuni..." Yani mtume ilikuwa ni hewa mbaya, na askofu hata karibu azimie mahali alikuwa kwa ibada, anaongoza ibada akimsubiri aje kuongoza. Kisha yeye anachukua nafasi ile kutaka kumtongoza binti ya askofu, rafiki yake, na ameoa. Hatuendi namna hiyo, mpendo wangu. Pima watu kabla huja qualify mtu kuwa rafiki. Wapime watu kwanza, na pale kando waekee mitihani, inakubalika. Biblia inasema jaribuni kila roho, kila roho. Iwe ni mtu ambaye ataitwa mke wako, mjaribu. Iwe ni mtu ataitwa jirani, watu ni jirani yangu, mjaribu kabla huja qualify awe jirani mwema. Tumeona majirani wakilawiti watoto wa marafiki zao. Tumeona majirani wakipanga mauti za majirani wenzao. Na Biblia inasemaje? Mukae kwa amani pasi na kuwaza uovu kwa jirani yako. Usimpangie jirani mabaya, usimpangie jirani mabaya. Hiyo ndio neno, hiyo ndio mwelekeo, hiyo ndio neema, hiyo ndio ushindi, na hiyo ndio haki, na hiyo ndio kibali katika nchi ya walio hai. Kuna amri nyingi zimetolewa hapa kuhusu namna ya kupima vitu kabla hujazifuzu na kuziweka ziwe karibu naye. Watu wanalia sahii kwa hii dunia, watu wameumizwa, watu wanatokwa na damu ya moyo, watu wamepigwa hata na wakawa vichaa kwa sababu ya kuwaza na kuwazua namna rafiki yake amemfanyia. Si kitu kidogo, si kitu kidogo ya kuchukua kirahisi rahisi, kwa sababu watu wameumizana kwa njia kubwa sana, kwa njia kubwa sana wameumizana na wakajifanya si wao. Yaani unamkatakata rafiki yako, unamchinja chinja vipande, na alikuwa amekutegemea akisema wewe ni rafiki. Sasa umekuwa rafiki chinja, kata chinja, kata chinja, kata chinja, kata chinja. Wewe ni rafiki wa kata chinja. Lakini acha nikujulishe hivi, hutafanya hivyo siku nyingi, utajulikana tu. Na jana nikatoa wito nikasema, kama wewe si rafiki ya mtu, achana tu naye, usimdanganye, usimpunje mtu, usimhadae mtu kwamba wewe ni rafiki yake. Usifanye vile. Kama nyinyi tu ni raia wema, kuweni raia wema. Kama nyinyi jirani wema, kuweni tu jirani wema, kwa sababu neno rafiki linazidi hata viwango vya mauti. Na ndio naona hata wakati wa mazishi wataita jamii, kisha baada ya jamii wanaita rafiki, wanasema na marafiki zake waje wazungumze. Na tumeona maeneo tumeenda mazishi, watu wanakijiji wakipiga kelele wakisema huyu hakuwa rafiki, huyu hapana, huyo si rafiki, ni mwongo, huyo ni mnafiki. Watu wanamzomea mtu ameitwa kuzungumza kwa ajili ya marehemu, juu ya marehemu. Tumeona wengine pia kwenye harusi, sherehe za harusi, sherehe za kufuzu, aidha mtu anafuzu na ashta shahada au shahada au mtu katika ile saa anafuzu katika uzamili au uzamifu, au mtu anakuwa daktari katika elimu mbalimbali. Wakati mtu amesimamishwa azungumze kama rafiki, watu wanapinga, wanasema huyo si rafiki. Wale wako na jua nafahamu, wanasema huyo hakuwa rafiki kabisa, huyo hakuwa rafiki. So watu wanajua, watu wanafahamu. Na unafiki isiwe sehemu yako hata siku moja. Kama wewe si rafiki ya mtu, achana naye. Na kama wewe ni rafiki ya mtu, jilinde, linda mipaka yako, linda mipaka yako ipasavyo, linda mipaka yako. Mbona unajaribia heshima? Hizo vitu unarukia, utarukia mpaka wapi? We pia si utakuwa na marafiki, na rafiki yako atakufanyia vivyo hivyo. Maana mtenda hutendewa, mtenda atatendewa. We tenda tu kidhani umeshinda, lakini we pia utatendewa.
Na yako itakuwa chungu mara tatu, mara nne, mara tano. Lazima uwe na mipaka yako wakati uko na watu ambao watu wanahusiana na kitu inaitwa marafiki. Hiyo ndio mwendo, hiyo ndio njia ya kwenda, hiyo ndio namna ya kutekeleza kila jambo kwa utukufu wa jina la Baba wetu aishie milele. Mfalme mwema aweze kuwabariki. Mfalme mwema aweze kutuongoza kwa njia iliyonyoka, ili tushikapo mienendo na mwelekeo wa kujitanisha marafiki. Urafiki ni mkubwa. Unaweza kuwa wewe ni dada yangu, lakini tuna uhusiano mwema mpaka sasa tumekuwa marafiki. You are my sister, but above all you are also my friend. You can be a brother, but we take our relationship to the next level. We are now friends. You are more than a brother. We can be fellow ministers of the gospel, but you are a friend. We can be neighbors, but we are friends. We take it to the next level. Hii inawezekana kwa utukufu wa jina lake Elohim aishiye milele. Maana hiyo ndio kiwango cha juu cha uhusiano katika viwango zote. Yaani unatoka kwa hizo level za kawaida mpaka unakuwa wewe sasa ni rafiki. Na tumeona marafiki ndio wamesaliti watu wakapigwa risasi. Marafiki wamesaliti watu wakauawa kwa nyumba zao. Marafiki wamesaliti watu wakafutwa kazi. Marafiki wamesaliti watu ndoa zikaisha. Watoto wakatokomea, watoto wakavurugika, maisha yao ikakwisha. Marafiki ndio wamefanya hizo. Na pia ni marafiki wanaweza kukuinua kwa viwango vya juu. Si wengi, ni wachache sana. Watu wenye hizo chembe chembe ni wachache. Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu sana. Wanafiki ni wengi. Wanafiki ndio wamejaa humu duniani. Waongo na watu wa kujilimbikizia nafasi za rafiki ilhali si rafiki. Ni watu wa kutumia tu, wanakutumia kisha wakiona umechakaa wanajitoa, wanatoroka. Hao ndio watu wamejaa duniani. Kwa hivyo ukikaa katika maeneo ya kudumu kwa imani na uwe mtu wa dua, hao wanafiki itakuwa sehemu yao, wako na mbali kule, maana unawaonea na mapema, unawaona kwa mapema. Nafikiri ni baraka ya kutosha. Haifai ujizingire na watu 5,000 na wote ni wanafiki. Heri utembee na watu wawili watatu, na ni watu ambao ni wa thamani, wanaweza ongeza thamani katika maisha yako. Baruk ata Yehova Eloheinu melech haolam. Shem kevod malkuto leolam vaed. Vashem Yashua Ariel Yahuda Isha Shalom. Kilo al alekem livedo yihye ve'al pei kol motsa Yehova iye Adam. Mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno ambalo amelitangaza kwa kinywa chake Yehova Elohim. Haberaka Yehova vaish beraka. Yehova akubariki na kukulinda. Yair Yehova penai bileka veihuneka. Yehova ainue uso wake wa neema na kukuangazia. Yair Yehova penabileka vayashem Yehova leka shalom. Yehova ainue uwepo wake juu yako na kukupatia amani yake ya kweli ambayo ni shalom. Naliweka jina lake tukufu la kweli juu ya maisha yako ili apate kukubariki na kukupatia amani. Kwa jina safi la Mwokozi Yeshua Mesaya naomba nikishukuru. Amen ve amen. Amen ve amen. Asante kwa kujiunga nami kwa chuo cha Shabbat asubuhi ya leo. Hapa Marekani ni saa 4 asubuhi, sawa nafikiri na saa 2 karibu na nusu Jamhuri ya Kenya na Afrika Mashariki, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, nadhani sehemu zingine za Zambia na Maziwa Makuu saa 2 ya usiku. Hapa ni saa 4 asubuhi mchana. Natoa wito tuweze kujiandikisha katika YouTube channel yetu Dr. Gerishon Odare. Tafuta hiyo tu kwenye YouTube, alafu na subscribe na like. Ni chini ya sekunde 30 kama sijakosea. Once tu ume log in kwa YouTube, basi una Una search Dr. Gerishon Odare, utaiona pale, alafu una subscribe. Hiyo tu majina mawili, Dr. Gerishon Odare. Inaweza kuja kadhaa, lakini chukua Dr. Gerishon Odare. Hiyo ndio YouTube channel yetu ambayo tunaweka mafundisho pale, na utazidi kujifunza zaidi. Yehova Elohim wa Israel, wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Yehova Elohim wa Mwokozi wetu Yashua Mesaya awalinde na kuwatendea mema. Amen ve amen, amen ve amen. Shalom.